Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wetu sisi kama wafanyabiashara, biashara zipo zinaendelea vizuri, japo zipo changamoto chache ambazo zinatukabili hapa sokoni, ikiwemo swala la ndugu zetu wa machinga ambao sasa nadhani mliona juzi kwenye mtandao kulitokea sintofahamu baada ya kuanza kupangwa meza kule upande wa gerezani. Ukweli ni kwamba hakuna mfanyabiashara anayependa kero mbele ya ofisi yake, hasa pale inapotokea bidhaa inayouzwa nje ndio bidhaa hiyo hiyo inayouzwa ndani ya duka. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi kunatokea sintofahamu kama hizo. Lakini la pili, kuna hili swala la wageni sasa. Mnaweza mkaona waandishi wa habari sasa kuna changamoto ambayo imetokea leo hii. Ukienda ubalozi wa China, Watanzania wanalala usiku kucha pale wakisubiri swala la kuomba visa. Yaani hiyo ndio imekuwa ni mzizi, na nadhani mpaka tunajiuliza inawezekana hawa wenzetu wamekuja kwa njia tofauti baada ya kuwa tuna migogoro ya kuwatoa humu ndani, hasa wale wachuuzi wanaofanya biashara ambazo tayari zimerasimishwa zifanywe na wazawa. Wametafuta njia nyingine sasa ya kutunyima visa ikiwezekana, ili tusiende kwao, tuzidi kuwa wachuuzi moja kwa moja. Yaani ukiangalia ni kama sasa wanataka watunyang'anye soko ambalo tayari tulishajenga wateja wa nchi mbalimbali. Kwa sababu unavyomnyima Mtanzania visa kwenda au akapata shida kuipata, ina maana umerahisisha raia wake, yani waendelee kuwepo hapa, hasa ukizingatia wao wanaingia Tanzania visa wanazichukulia airport. Ni tofauti na sisi ambao tunatakiwa tupate visa alafu ndo tuondoke. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinatukabili. Kwa hiyo pia tunaomba Mheshimiwa Rais ajaribu kuliangalia ya hilo, hasa hili la Watanzania kukesha. Wanakesha wafanyabiashara pale, wanakesha ambao ni baba na mama walistahili walale na wake zao, wanakwenda kukesha ubalozini, na muda wanaofanya kazi pale ni mchache sana. Wanaweza wakaanza wakafungua saa 3, saa 5 wamefunga. Na katika hiyo huduma ina maana wakija wakwao wanapita bila kukaa kwenye foleni. Kwa hiyo inabidi usubirie na wenyewe wahudumiwe. Kwa hiyo ni changamoto, na tulishawaandikia, tuliomba kikao na Mheshimiwa Balozi wa China na wala hawakuwahi kutujibu. Kwa hiyo niombe kwenye hilo basi serikali iangalie kwa mkono wa pili. Ikitokea hiyo sasa ni mgongano wa kimaslahi, ina maana kwamba sisi wafanyabiashara tusipoweza kusafiri kwenda China kununua bidhaa, ina maana wao tunawapa nafasi ya wao sasa kuja kwa wingi au kuingiza bidhaa wao kufanya biashara, ina maana wanaliua soko la ndani. Lakini mimi wale lazima tuelewe kwamba mimi Mtanzania nikipata chochote nitainvest kwenye nchi hii, lakini wao wanachopata wanahamisha wanapeleka kwao. Na hata sisi mara nyingi watu tunawaambia sisi sio kwamba tunawachukia wageni, tunatamani wageni waje kwa wingi sana. Hasa kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu hata hapa sokoni wanaotusumbua sio wao peke yao. Lakini tunahitaji wale waliokuja kwa kufuata taratibu na sheria za nchi zinavyosema. Kwa sasa hivi sheria nchi, serikali ilishaunda sheria na ambayo tayari ilishapitishwa bungeni kabisa, taratibu za wao kufanya kazi. Hakuna ruhusa tena sasa hivi ya mgeni kuja kufanya biashara ya uchuuzi sokoni. Lakini leo hii ukipita Kariakoo bado wapo na wana njia nyingine maalum. Kuna wale ambao wamepata usumbufu hapa na pale, wanatumia njia nyingine sasa, wamechukua yale maduka yao wakawarasimisha vijana wetu, ila wao wanawarimoti kwa kamera. Sasa kwanza kile kitendo kitaleta athari kwa Tanzania, kwa sababu yule kijana aliyewekwa pale kwanza uelewa hana, lakini pia anatumia hadi tini yake. Kesho na kesho kutwa huyu mgeni akiondoka, ule mrundikano wa kodi tunaokuja kumdai ni Mtanzania ambaye hana hata kibanda. Kwa hiyo unakwenda kumdai mtu ambaye hana uwezo wa kulipa hata shilingi 10. Aidha alikuwa anatumika tu, analipwa mshahara 80,000, 200,000, 300,000, basi anakubali lile jina lake kutumika na yeye kukaa pale. Kwa hiyo na huwa pia tunawapa elimu sisi kama viongozi waelewe madhara yake kwa baadaye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.